Yes, mtazamaji wa Bona TV, baada ya dakika 90 kumalizika na wekundu wa Msimbazi Simba kuondoka na goli 1-0 dhidi ya Coastal Union. Nipo na Pasi Milioni, moja ya mashabiki nguli na pendwa wa Simba Sports Club. Nataka nipige naye story, ulikuwa ni mchezo aina gani? Kwa mara ya kwanza Jean Baleke, Ismail Sawadogo ndani ya Stadio de Benjamin Mkapa. Mambo vipi bro?
Eh bana, fresh fire moto. Yote kwa yote, kwanza naendelea kuendelea sana kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Namshukuru Mungu kwa hicho alichotupa. Unajua kwenye mashindano kama haya ya Azam Federation, target kubwa ni kuendelea hatua baada ya hatua. Kwa hiyo Mungu wetu tumemwomba dua zetu, tunashukuru kwa hicho tulichokipata. Coastal Union ni timu nzuri, hakuna mtu yote ambaye aielewe. Ni timu ambayo unaona kabisa tukichezaga nayo huwa inajitutumua, inajipambanua, lakini kwa vile kichwa cha nyoka kibebi mzigo, ndo haya matukio kama uliona kakaangu. Tumepata matokeo mazuri, ushindi wa goli moja, na ukiangalia Juma Mgunda ni kocha mzuri ambaye tulimchukua Coastal Union, bado ana aibu aibu kidogo ya Coastal Union, ndio matokeo yake uliyoona kama yale. Akamwambia wachezaji wetu, chezeni tu mpira wa kawaida, msizalilishe timu ya nyumbani kwangu mkoani Tanga. Ndio haya uliyoona kakaangu. Mungu ametujalia tumepata matokeo, ushindi wa goli moja kakaangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho alicho.
Tumemuona Ismail Sawadogo kwa mara ya kwanza Stadio Benjamin Mkapa, tumemuona pia Jean Baleke. Niambie hawa wawili ulivyowatazama ni wachezaji wa aina gani?
Kwanza naendelea tena kumshukuru mwekezaji wetu, nashukuru sana viongozi wetu, wametuletea wachezaji ambao katika dirisha dogo ni wachezaji wenye ubora, wenye uzuri ambao sisi tunauhitaji kwenye kujipambanua kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi. Kwa mfano ukiangalia kama Dogo uchezaji wake analizisha, ndio maana kadri siku zinavyokwenda ndo anaingia kwenye mfumo, na ukiangalia pale katikati ule utumbo sasa ndo unakuwa ule utumbo mpana, utumbo safi. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wa aina yote na imani, na nikija kiangalia Baleke ni forward mwenye mikimbio ya kufunga, na kama leo ulimuona target ilikuwa ni apate matokeo, lakini ndo kama vile bahati haikuwa yake, haikuwa na kwetu vile vile, amepata majeruhi. Kwa hiyo ndio hicho kilichotokea kakaangu. Yote kwa yote bado naendelea kumshukuru Mungu kwa hichi nilichokipata kakaangu.
Imepigwa mipasi mingapi leo Pasi Milioni?
Leo pasi hazikuwa nyingi sana kakaangu. Tumepiga pasi milioni 25 tu, sio pasi za kawaida, ni pasi za kawaida tu, sio nyingi kivile, kutokana na huruma tu ya Juma Mgunda kwa timu yake ya Coastal Union. Maana yake unajua Juma Mgunda alikuwa Coastal Union, na kama unavyojua slogan yake ile ya wacha pira litembee, ndio hiyo uliona. Goli lenyewe pira limetembea kama ulivyomuona Putin, rais wa Urusi. Yeah, kapiga goli safi sana hiyo Roma sai. Tumeenjoy wana Simba, tumefurahi. Yeah.
Bila shaka yote ili ni kombe ambalo nyinyi ndio mmelitoa mara nyingi. Msimu huu, msimu uliopita mlilipoteza. Msimu huu unaiona taa ya kijani ikiwaka upande wenu?
Target yetu kabisa wana Simba, unajua tushapoteza karibu makombe yote. Na ndio maana ninachoambia wana Simba tuendeleze dua zetu, tuendeleze sala zetu. Yale makombe yote tuliyopoteza Mwenyezi Mungu atatujalia, tutayarudisha, ndio tutaanza na hili na mengine yote yanakuja. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote. Nikiangalia hata zile point 6 kwa mtani sio nyingi kivile, sababu ligi naiona ligi bado ni ndefu, watu tunaendelea kujipambanua, tukimtanguliza Mungu wetu mbele, inshallah tutanyanyua makwapa kama kawaida tu kakaangu.
Kuna wasiwasi?
Bila pressure, bila wasiwasi na yote. Kama mwana Simba hutakiwi kuwa na mashaka shaka na yote, na ndio maana hata yule mnyama Simba katika asilimia 100, asilimia 75 huwa anafeli, 25 ndio huwa anawini. Kwa hiyo ukiwa mwana Simba unatakiwa usiwe na wasiwasi na yote. Mungu ndio kila kitu, tutapata matokeo na tutanyanyua makwapa katika makombe yote. Mimi na imani kwa kikosi nilichokuwa nacho kakaangu.
Shukrani sana Pasi Milioni.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo kakaangu.
Asante sana Pasi Milioni.